Huu ni mwaka wa kujazwa, ambaye hutajazwa utakuwa una matatizo yako, utakuwa ni mjomba wa shetani, utakuwa ni ndugu yake au binamu yake wa shetani. Lakini aliye mtoto wa Mungu tunamtarajia haya majira yote atawindwa na atajazwa katika jina la Yesu. Hata kuwepo mtu atakayepona. Mwenye kiu anywe, mwenye njaa ashibe katika jina la Yesu. Ndio, haleluya. Nimekuja na swali kwa jioni ya leo. Je, ulimpokea Roho Mtakatifu ulipobatizwa? Hilo ndio swali langu jioni ya leo. Wakati gani ulimpokea Roho Mtakatifu? Je, wakati ule unabatizwa au la? Wanafunzi wa Yesu inaonekana walimwamini Yesu, lakini hawakupokea Roho Mtakatifu, hawakujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Alikuja kwao, walifanya nao kazi, alipowatuma 70 walienda wakafanya kazi, lakini waliporudi na kuendelea, waliendelea na matatizo yao. Yamkini hawakujazwa Roho Mtakatifu. Maandiko yanatuonyesha kwamba walikuwa na Yesu, lakini walikuwa na shida ya kutokujazwa Roho Mtakatifu, mpaka akawaambia msitoke Yerusalemu. Wakati ule Yesu anapaa, akawaambia msitoke Yerusalemu ninyi, msiende kufanya kazi yangu ninyi, msiende kokote, msitoe mapepo ninyi, mpaka mmepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Ulimpokea Roho Mtakatifu ulipobatizwa wewe? Wale wanafunzi walikuwa wamebatizwa kama wewe, walibatizwa na Yohana. Wanafunzi wa Yesu walibatizwa na Yohana, walibatizwa katika majira tofauti, lakini walikuwa bado hawajashukiwa na Roho Mtakatifu. Walipaswa wasubiri siku ya Pentecost, ndipo Bwana alipoachilia Roho Mtakatifu. Ulibatizwa Roho Mtakatifu wewe siku ulipobatizwa kwa maji? Ulimpokea wakati gani Roho Mtakatifu wewe? Kama bado, siku ya leo ni siku yako, ujazwe, ujazwe katika jina la Yesu. Usitoke kama ulivyoingia. Iko neema ya Bwana. Haleluya. Inaonekana wanafunzi hawakujazwa wakati huu walipokaa na Yesu muda wote, lakini inaonyesha kwamba Wakristo wa Efeso hawakujazwa Roho Mtakatifu. Tunaona katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari ule wa pili, Paulo anawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Wanasema hasha. Hebu tusome hapo Matendo 19 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume 19 mstari wa pili, neno la Mungu linasema, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Ili ule wakati ule mmeamini ninyi watu wa Efeso, mlipokea Roho Mtakatifu? That is my question to you. Ndilo swali langu kwako. Je, wakati ule ulipomwamini Yesu ulipokea Roho Mtakatifu? Ulijazwa Roho Mtakatifu? Maana kuna dhana nyingi sana, watu wanasema ukishaamini tu unajazwa muda huo huo Roho Mtakatifu. Mimi ninataka kukupa mifano dhahiri kwenye Biblia kuonyesha kwamba wewe mwenyewe uchanganue kwamba ukiamini wakati huo huo unajazwa Roho Mtakatifu. Nataka nikupe mfano. Kama ingekuwa hivyo, wale wanafunzi wa Yesu, basi Yesu asingewaambia mkasubiri Yerusalemu. Wangekuwa hawana haja ya kuisubiri siku ya Pentecost. Walikuwa hawana Jua kwamba yamkini inawezekana mtu akaamini na akabatizwa kwa maji na maji mengi, yamkini maji yoyote, lakini ninazungumza juu ya maji machache, maji mengi ambayo Biblia inaongea, ambayo tunaona Yesu anabatizwa katika maji mengi, na Paulo anaongea katika Warumi 6 mstari ule wa 3 na wa 4, anasema maana kubatizwa ni kufa na kufufuka katika Kristo Yesu. Haleluya! Kama ile swali la Paulo lilikuwa sahihi, basi ujue kwamba inawezekana kuamini kama ulivyoamini. Lakini unapaswa kuulizwa hilo swali. Je, ulipokea Roho Mtakatifu pale ulipoamini? Ulipokea wewe? Ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini tu? Pale ulipobatizwa tu? Hebu sikia jibu hapa. Wanasema hivi, mlipoamini, wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Haleluya! Anasema hapana, wanamjibu hapana, hatujapata kusikia, hata hatujawahi kuambiwa, hata hatujawahi kuhubiriwa kuhusu Roho Mtakatifu. Tunahubiriwa acha dhambi na tunajitahidi tuache dhambi. Kwa kuwa hatuna Roho Mtakatifu tunashindwa. Tunaambiwa acha ulevi, kwa kuwa hatuna Roho Mtakatifu. Tukiona tu pombe tunang'ang'ania tunywe. Tunatamani kuacha uzinzi na uasherati, lakini kwa kuwa hatuna nguvu ndani inayotusaidia, tukiona sketi tu tunachanganyikiwa, tunaliacha kanisa, tunaacha maagizo ya kanisa, tunaenda kwenye uzinzi, tunaenda kwenye uasherati, kwa kuwa hatuna nguvu inayotusaidia. Hatujapata kusikia hizo habari za Roho Mtakatifu. Tunaambiwa tu, wewe acha hiki, wewe usishike hiki, wewe usivae hivi, wewe usifanye hivi. Maana tunaelekezwa elekezwa tu. Tunapoelekezwa elekezwa, tunapotaka tujitahidi tufanye, tumridhishe mchungaji, tuwaridhishe wana kanisa, tunajikuta kwamba tunaweza kufanya hivyo kanisani, lakini tukiwa nyumbani hatuwezi, maana tunaelemewa na ile tamaa ya miili yetu, tunatingwa na ile hali ya fikra zetu, nafsi zetu zinatuongoza tunavyotaka. Ninakwambia leo, kama hujapata kusikia